Itoror Jehova nemi kipsengwet, Kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova nyo. Itoror Jehova nemi kipsengwet, Kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova nyo. Itoror Jehova nemi kipsengwet, Kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Ndugu viongozi, wananchi wote wa Baringo County na marafiki zetu mliofika kutoka sehemu zingine, hamjambo. Baringo chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Baringo hoye! Hebu mnisalimie hewani nione. Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Baringo tena, na leo tumekuja katika shughuli ya muhimu hii ya kununua mbuzi ambayo tumezoea hapa. Ni kama vile sio biashara peke yake, ni desturi pia na ni mila ya kusherehekea watu wa sehemu hii, wafugaji na wale wote ambao wanaishi katika Baringo County. Asanteni sana kwa kutukaribisha leo. Mbali na kuja katika hii shughuli ya muhimu ya mbuzi, pia nimekuja hapa asubuhi leo kwa sababu ya mambo ya stima. Mumesikia wale viongozi wamesema hapa, wamesema ya kwamba bado tuko na changamoto ya mambo ya kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio sisi tulisema ile stima inafika kwa wananchi ni kidogo. Pale nyuma tumekuwa na matatizo hapa Baringo, stima inapotea jioni, stima inapotea, wananchi wakiendelea na biashara na viwanda zikiendelea inapotea. Leo tumekuja hapa kufungua rasmi stima ama transmission line ambayo tumejenga ya bilioni 1.5. Sasa tumejenga transmission line kutoka kule Olesos mahali inaunganika na ile ya Turkwel na inaunganika na ile ya kutoka kule Olkaria na ile inaunganika na ile ya kutoka kule Nyanza. Sasa stima itapatikana kwa wingi hapa Baringo. Hiyo transmission line itaunganisha stima ambayo inaenda Kabarnet, inaenda Kipsaraman, inakuja kule Marigat na inaenda mpaka Iten. Na tunafanya hivyo kwa sababu katika mipango yetu hii Baringo tuko na County Aggregation Industrial Park, tuko na park ingine ambayo tunataka kutengeneza ya industries hapa Baringo, tuko na university mpya ambayo tunatengeneza hapa Baringo, tunajenga stadium, tunajenga mambo yale mengine. Hizo vitu zote, affordable housing, tuko na manyumba hapa tunajenga Baringo, tuko na masoko tunajenga Baringo, tuko na hostels ya vijana wetu tunajenga Baringo. Itahitaji stima kiasi kubwa, and that is why leo tumekuja kuanzisha hiyo stima. Tuliweka pesa ya serikali bilioni 1.5 so that we can energize Baringo and all the development that is going on in Baringo County. Nyinyi mnanielewa jameni? Na mbali na kuweka hiyo stima, pia mumesikia viongozi wenu hapa wamesema ya kwamba bado manyumba nyingi haijapata stima hapa Baringo, na ndio sababu hiyo nimekubaliana na Waziri Opiyo Wandayi na wizara yake ya kwamba hapa Baringo tunaongeza pesa kutoka ile pesa tumetafuta kutoka marafiki, shilingi milioni 530 ingine juu ya the 700 million that is already there. So we are progressing with a program of 1.3 billion shillings kuunganisha watu wa stima. Nimesikia viongozi wa hapa vile walisema, and that is why we have planned already ya kwamba hiyo program itaendelea, na mimi nataka nimwambie waziri, tukienda ile program ambayo inafuata, mimi nataka sehemu hii ya Baringo tuweke affirmative action, ndio tuhakikishe ya kwamba tunasukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Tumeelewana jameni? Tumeelewana?
Vile vile mimi ningependa kusema tukiwa hapa Baringo, tumeketi chini na viongozi wa hapa Baringo na tumekubaliana barabara ambazo ziko hapa, mkiona bajeti yetu ya mwaka huu tumeongeza mara tatu ile ilikuwa ya mwaka uliopita. Sasa tumeweka 3.4 billion barabara za hapa. Barabara ile ya kutoka kule kwenda Ochi kwenda Poror, hiyo ninakuja kufungua February. Contractor atakuwa hapo, tunakuja kujenga. Hii ya kwenda Tenges kwenda Kapkayo hapa chini, hiyo vile vile iko katika mipango yetu Februari, mimi nakuja kuanzisha. Ile barabara ya Parbelo ilikuwa imekwama, tumeweka 400 million inasonga. Ile barabara ilikuwa imekwama hapo ya ule contractor alikuwa ametusumbua, tumemfukuza, tumeleta mwingine anaitwa Intex. Sasa kutoka Marigat mpaka Mochongoi hiyo barabara itatembea, na tumeweka kule karibu milioni 600 ya kusukuma hiyo barabara. In general tuko na barabara ya Solian, tuko na barabara ya kwenda Musereji, ile ya Mugurin, ile yote barabara hizo zote tumeweka pesa. Ile ya kutoka kule Kinyach kuteremuka mpaka ifike Aror, hiyo inaendelea saa hizi, lakini tutaongeza pesa na tuhakikisha kwamba ikifika Aror iende mpaka ifike Barwessa. Ama mnataka namna gani? Onge nolimba Barwessa kaya nanokose kityo. Sawa sawa. So hiyo maneno yote hiyo tumeweka katika mipango yetu, na msikuwe na wasiwasi. Mbali na hiyo barabara tunajenga hapa Baringo, next year katika ile taratibu tumeweka na ile mpango tumeweka, tunajenga barabara mpya 178 in Kenya ambayo tumepangia. Kandarasi saa hizi inaendeleshwa, variation nyingine inaendelea, mambo ingine inaendelea, hata engineers tumeongeza kwa sababu we want to transform this nation. Kwa hivyo hiyo barabara yote mliona tuliweka kwa kandarasi, 178 roads are going to take off next year katika ile mpango yetu ya kuhakikisha ya kwamba sehemu zote za Kenya zinafikiwa, tunarahisisha uchukuzi, ndio wananchi wafanye biashara, tuendeshe kilimo, turahisishe usafiri, ndio Kenya iweze kwenda mbele. That is our commitment. Na mimi niliwaambia watu wa Western Kenya, niliona juzi msongamano mkubwa sana katika barabara hiyo ya kutoka Nairobi. Mimi niliwaeleza hiyo msongamano muweke mapicha, tengenezeni picha, kwa sababu that is the last time tutakuwa na msongamano ya mabarabara kwa hiyo barabara ya kutoka Nairobi. Ni mnanielewa? Muweke, ndio itakuwa souvenir siku nyingine, itakuwa inaandikwa kulikuwa na msongamano ya magari zamani kwa hiyo barabara. Hiyo barabara nimeanzisha juzi kutoka kule Rironi. Nimesema kutoka Rironi mpaka Naivasha itakuwa barabara ya leni 8, leni 4 juu, leni 4 kupitia Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunaweka leni 6 inakuja mpaka Nakuru, alafu leni 4 inakuja mpaka hapa, alafu mapema tena mwaka ujao tunaanza kupangia. Tayari tuko na pesa ya kufanya feasibility study ya kusukuma hiyo barabara sasa kutoka hapa Mau Summit, leni moja iende Kericho, iende Kisumu, ingine ikuje Eldoret, iende Malaba, na tuunganishe hiyo ya Malaba na Kisumu ili ile dunia yote ikae sawa sawa na iwe dual carriageway. Ni mnanielewa? Na hiyo ni kazi inaanza next year, sio story. Unajua, msikize watu wa Baringo. Unajua watu wenye imani Kenya hii ni wachache. Watu wengi ni doubting Thomases. Wakisikia kitu hapo wanasema haiwezekani, wanasikia ile wanasema haiwezekani. Wakati tuliwaambia tutakuwa na hazina ya affordable housing hapa Baringo, saa hizi budget yetu ya Baringo County kwa affordable housing ni 12 billion shillings in Baringo County alone. Kenya mzima ni budget ya bilioni 600, pesa ambayo haijakuweko katika mipango ya serikali ya Kenya. For the first time we are having a fund that is funding development to the tune of 600 billion in the last 3 years. It has never happened. And many people did not believe. Wengine walitukejeli, hata wengine wakatufanyia maandamano, lakini leo we are seeing affordable housing is changing the skyline of Kenya, is changing the country of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa sababu we have a plan and we know how to deliver on it. Niliwaambia ya kwamba tutakuwa na affordable housing, ndio hiyo inasonga mbele. Saa hizi tuko na vijana 480,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Tuliwaambia matibabu tutabadilisha ili mwananchi asiuze mali yake ama shamba yake kulipa gharama ya hospitali. Nikiongea na nyinyi saa hizi wananchi 308,000 wa Baringo County wamejisajili kwa SHA. Wananchi 28.2 million wa Kenya wamejisajili kwa SHA. Wananchi milioni 8 tayari wametibiwa kupitia mpango ya SHA. And we are making progress. Kwa sababu hiyo mpango yote ni vile tutabadilisha Kenya, ni vile tutahakikisha ya kwamba hakuna Wakenya wanabaki nyuma, tunatembea pamoja. Tuko na mpango, tulisema tutazalisha chakula ya kutosha. Kufikia sasa tumepatiana mbolea magunia milioni 12 ya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, and we are ready for the next season. Tayari tumefanya procurement ya the next season, tunapeleka mbolea sasa kwa masto ili ikifika Januari wakulima waendelee na kazi yao, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Vile vile kwa mambo ya masomo, tumepanga masomo vizuri, na mimi nataka niwaambie watu wa Baringo, University ya Baringo tayari tuko na wanafunzi wa kwanza wamereport this year. Mimi nilituma on Thursday, nilituma engineers na architects wakuje wachore campus mzuri ambayo tutajenga hapa Kabarnet. Nilitumana vile vile last Friday tumetengeneza kamati board ambayo itasimamia Baringo University. Kupigia Februari tutakuja hapa kuanzisha rasmi na tuhakikishe ya kwamba watoto wa Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Tumenyorosha mambo ya CBC. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tunajenga saa hizi nikiongea na nyinyi laboratories 1600 hasa katika mashule yale ya kijiji huko, ili watoto wa kule mashinani pia na wao wawe na laboratory, wajue test tube inakaa namna gani, Bunsen burner inakuwa namna gani, chlorine inakaa namna gani, ndio wasione wakati wanaenda kufanya mtihani peke yake. Nyinyi mnanielewa? Tumeajiri walimu ndio hawa. Kufikia hii Januari tutakuwa tumefikisha walimu 100,000. Because that is how to transform a nation. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, nilisema na nitarudia, bottom up was not and is not a slogan. It was not mambo ya kuongea. It was a plan on how to lift Kenya from a third world country to a first world country. Kuna wengine saa hizi ndio wanaanza kutuongelesha, wanasema ati oh, ati tumebadilisha, ati tumewacha bottom up, ati tumeenda first world. Mimi nataka niwaeleze, waende wasome manifesto ya bottom up. Manifesto ya bottom up iko pamoja na huyu kiongozi amesema hapa, Bwana Ichung'wah. Waende wasome. There is nothing we are implementing that was not in our plan. There is nothing we are implementing that was not part of the manifesto that we sold to the people of Kenya, and they voted for it. 7.2 million Kenyans voted for that manifesto. In that manifesto, we have the National Infrastructure Fund. Page 10 of the Constitution of Kenya Kwanza has the National Infrastructure Fund. So the National Infrastructure Fund sio kitu imetokea hewani. We have not parachuted anything from anywhere. We are simply implementing the plan that the people of Kenya in the elections of the last election voted for. And that is why I am asking Parliament, Hiyo kazi yote ambayo tumesema tunaendelea nayo ndio ya kutoa Kenya chini, tukasema from the bottom up, meaning we are getting Kenya from a third world country to a first world country. That is the meaning of bottom up. And that is why we started with food security. We have consolidated our education. We have consolidated our health. We are driving job creation because we have a solid, demonstrable, practical plan ya kupeleka Kenya, taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi mnanielewa watu wa Baringo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. So I want to tell our friends, wale watu nasikia wanasumbuka sana na mambo ya first world. Wengine wanasema sijui Singapore nini, sijui Malaysia, oh sijui nini, sijui Korea. Mimi nataka ni repeat. This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. Today they are first world countries. We are going to do what they did, and we are going to do more than what they did, because Kenya cannot continue to be a third world country. We are going to move it by whatever means possible to be a first world country. Nyinyi mnanielewa jameni? And the journey started. Kuna wengine bado sijui wanachanganyikiwa. Tulianza zamani, hii safari inatembea bwana, na inatembea mbio. Fungueni macho wale ambao hamjui. Sijui kama tunaelewana. Hii Kenya inasonga kusonga. Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? We have done affordable housing. They did not believe it. We did the teacher recruitment and transformation of our education system. They did not believe it. We have transformed our health infrastructure. They are still asking questions. We have moved our country through affordable housing. We are creating jobs in our affordable housing plan, in our export of labor plan, in our digital space plan. They are still asking questions. I want to tell them we are moving forward with Kenya. This first world will be a reality in our lifetime. And we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda. Kwa hivyo, mimi nawatangazia. Si tumejenga Talanta imekamilika? Si tunajenga Bomas inaendelea inafika April. Mimi nakuja kuanzisha ile reli ambayo ilikwama pale Naivasha. Na Sukuma inaenda Kisumu, inaenda Uganda. Hiyo reli itasonga. Mimi nakuja kuanzisha hii barabara nilianzisha juzi, hii ya kutoka kule Mau Summit. Hiyo barabara kufikia mwezi wa 6 mwaka wa 2027 hiyo barabara itakuwa imekamilika. Na kama mtu wako na maswali aweke timekeeper. Si ndio? Yes. Nilisema ile Bomas itakamilika by April. Watu wanauliza maswali. Tayari tuko na watu wanataka kutumia Bomas. Watu wako na imani. Wanasema tunajua itakamilika Mei, wako na mkutano. Nimeambia rais wa kule Ufaransa nitakufanyia mkutano hapo ya Friends Africa hapo Bomas. Nyinyi mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi naeleza nyinyi. Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi. Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu ya maono madogo, kwa sababu ya watu ambao hawataki kufanya kazi, because of negative people, people who don't believe in anything positive for our nation. I want to tell leaders, I want to tell the good people of Kenya, we must believe in ourselves. We must believe in our country. And most importantly, we must believe in God. Na Mungu atatusaidia. Nimeona askofu mmoja amesema kule Mombasa ya kwamba hii safari ya First World, hiyo rais anasema itachukua, hata yeye anaona itafika mapema. Mimi namwambia huyo askofu, mimi nakubaliana na wewe. Na amesema hii yetu itafika mapema kwa sababu tunamwamini Mungu. Kwani nyinyi hamwamini Mungu? Si tunaamini Mungu? Kama wale walichukua miaka 30, sisi tukichukua 10 ama 15, inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? So mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi watu tafuteni agenda, tafuteni sera, tafuteni mambo ya kuuzia wananchi, wacheni negativity.
Wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani kwa vichwa yenu, lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu, Kenya hii itasonga mbele. Ama mnasemaje jameni? Baringo hoye! Baringo hoye! Mnasema inawezekana ama haiwezekani, my friends? Si inawezekana? Si inawezekana? Kama tulibadilisha kilimo saa hizi tunazalisha chakula zaidi, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya elimu, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya affordable housing, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya matibabu, inawezekana. Hii safari ya First World inawezekana. Allah. Ama ni aje, my friends? Si ndio? Nasema tuendelee. Na mimi nataka niwaulize hawa jamaa wengine. Mambo ni mawili, my friends. Tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa, unapigiwa makofi. Ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi. You have nothing to show for many years. So every leader, we have all had an opportunity to lead in this country. Wewe kuja na agenda ya kuuzia wananchi na ukuje na track record yako. If you have no track record of doing anything, don't waste our time. Na don't waste time ya raia. Ama namna gani? Mtu amekuwa aking'ethia tu barabarani hapo miaka yote anazunguka tu hapa ati alafu anataka kutuharibia time. We don't have time to waste. Ama mnasema tuko na time ya kupoteza? We don't have time to waste. If you have no plan and you have no track record, I am sorry, Kenya does not have time for such, because we want to catch up with the rest of the world. We want to move our country to a first world country. If you have no track record of doing anything, if you have no agenda of doing anything, if you have no plan, ati ile agenda kubwa wako naye, one term, Kasongo, sijui must go. Sasa hiyo ni agenda kweli ya kupeleka Kenya mbele hata nyinyi mkipima? Eh? Hiyo ndio ati na ile ati ile yani ile mpango kubwa naye, wanaturingia naye ni ile ati wanataka kugawa serikali. Ati huyu atapata 20%, sijui atapata 30%, sijui. Ati hiyo ndio plan wako naye. Hiyo ni plan ya mnagawa serikali non-existent. Watu bure kabisa. Wage bwana ego. Mimi nataka niwashukuru watu wa Baringo. Miaka 3 wakati tulikuja hapa safari ya kwanza, hawa viongozi wote walikuwa wanasema tu matatizo ya banditry katika sehemu hii. Hiyo kazi ya banditry niliwaambia tutaishughulikia. Si ndio? Leo tunasherehekea hapa ya kwamba Baringo sasa iko salama. Wale wakora, matapeli, wajanja, wahuni, wale wahalifu wote tumewazamisha. Si ndio? Sasa tunataka watoto wetu wasome. Tunataka kina mama waendelee na kazi zao, wazee wafanye biashara, sisi wote tusonge mbele. And I want to assure you ya kwamba hiyo kazi bado tuko na watu kidogo kidogo. Hawa wamebaki kidogo kidogo, tutawashughulikia. Tutawashughulikia. Tafadhali mwambie report. Kuna watu wamehepa hepa hapa bado wanatembea na bunduki mbili tatu. Bunduki mimi nataka nishukuru. Bunduki mmerudisha karibu yote. Yule mtu ambaye bado ako na bunduki kwake alete. Otherwise we will come for it. And you know the consequences when we come for it. Sijui kama tunaelewana. Kuna wajanja wengine wahuni wameenda sasa kule Transmara. Wanaua wananchi kule. Juzi polisi wamegazette hiyo area kwamba ni area iko disturbed, area iko na matatizo, itawekwa curfew na hawa watu watarudisha bunduki, na wasiporudisha bunduki watakiona cha mtema kuni. Yes. Nyie mnanielewa? We must have a peaceful country. We must stop criminals, terrorists, and all others who are infringing on the peace and security of other citizens. Na sio tafadhali, hiyo ni kazi itafanyika kwa lazima. Kila mtu atawachana na bunduki. Bunduki ni ya askari. Kama unataka bunduki, enda ujiandikishe kwa polisi.
Alafu utakuwa trained, ukuwe policeman, ukuwe na bunduki. Ama namna gani? Ati unasikia mtu anazurura zurura, ati ako na bunduki anachunga ng'ombe. Sasa bure kabisa hiyo watu. So nafikiri tumekubaliana. Baringo hoye. Kakekoshine? So sasa ni maneno ya mbuzi. Sasa mbuzi tulikuja hapa siku ile ilikuwa mbuzi 2,000. Sasa mumeongeza ikakuja 3,000. Ndio hiyo imekuja, tulikuja last year ilikuwa ngapi? 5,000 ama ngapi? Sasa mmeleta mbuzi 8,000. Nine, karibu 9,000. Nimejaribu kuuliza wenye kupanga hii maneno wakasema unajua ile amani ndio imeleta watu sasa wako na amani, mbuzi inatembea kila mahali. Sasa imetuletea pressure hapa. Hii mbuzi sasa tutanunua pesa ngapi na hii mbuzi yote sasa hii italeta tabu. Anyway, tumepangana na hao watu. Leta ile list. Wapi hiyo list? Sasa tumekubaliana nani atanunua mbuzi ngapi, kwa sababu tukiona karibu mbuzi inakuwa wengi kuliko watu hapa.